Uhali gani mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Korumba Lebabas, mwandishi msomi, nikiwa na ripoti kutoka katika viunga hivi vya kituo jumuishi cha utoaji wa haki ambapo ipo mahakama ya rufaa kanda ya Arusha. Nimekuja kuripoti rufaa namba 129 mkwaju mwaka 2021 inamkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake wawili akiwemo Daniel Mbula pamoja na Sylvester Nyegu, ikiwa ni tarehe 6 ya mwezi wa 5 mwaka 2022. Sasa kwa siku ya leo tayari Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake wameshafika katika chumba cha mahakama na shauri hili ambalo leo hii linatakiwa kutolewa hukumu na jaji aliyesikiliza shauri hili anafahamika kwa jina la Sedekia Kisanya limeahirishwa kuanzia muda wa saa 3 kuelekea hadi saa 6 ambapo ndipo ambapo ataingia katika chumba cha mahakama na kutoa hukumu hiyo. Kwa hiyo tumetoka nje kwa ajili ya kukupa taarifa hizi za awali, na kumbuka kwamba rufaa hii ni ile ya kesi ya unyang'anyi wa kutumia silaha iliyokuwa ikimkabili Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake hawa wawili, huku wakikutwa na hatia hiyo ambayo iliwafunga kifungo cha miaka 30 jela. Kwa hiyo wakakata rufaa. Baada ya kukata rufaa akaja na hoja 14 ambazo hoja hizo jaji alipata kuzisikiliza kwa muda wa wiki 2, kisha akaeleza kwamba siku ya leo ndipo ambapo hukumu ya rufaa hiyo itakuja kutajwa. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya kusubiria hiyo saa 6 ifike, tujue kama Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake hao wawili leo rufaa yao inaweza kaweka huru ama wakaendelea kutumikia adhabu hiyo ya miaka 30. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Laskole Babas. Endelea kuifuatilia Global TV kuanzia saa 6 kwa ajili ya kupata update na taarifa kuhusiana na shauri hili.